Wa uhalifu dhidi ya makanisa mbalimbali bado unaendelea katika mkoa wa Kagera ambapo makanisa matatu yamevunjwa na samani zake kuchomwa moto ndani ya siku moja, likiwa ni tukio la pili kutokea katika kipindi cha wiki 2 sasa. Kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Augustino Olomi amethibitisha kutokea kwa matukio hayo na kwamba jeshi la polisi bado linaendelea na upelelezi kuhakikisha linawatia mbaroni wale wote wanaohusika na vitendo hivyo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Mariam Emily.
Makanisa yaliyoguswa na uhalifu huo ni pamoja na kanisa la Kiluteri, la Katoro na lile la kijiji cha Musira pamoja na kigango cha Katoliki cha kijiji cha Kituntu katika tarafa ya Katoro. Uhalifu huo umefanyika kwa staili ya kuvunja milango na kuchoma samani za ndani, tofauti na uhalifu wa wiki iliyopita ambapo makanisa matatu ya Kipentekoste yalichomwa moto na kuteketea samani pamoja na majengo.
Nilimtuma kijana kufungua kanisa kwa ajili ya kuchukua bahasha kwa maandalizi ya ibada, na yeye alipofika ndipo alikuta tukio tayari limetukia. Baadaye aliniita na mimi niliangalia na mwinjilisti, baadaye tukaangalia na kuona vitu, kugundua vitu vilivyokuwa vimeunguzwa. Basi tulikuta vifaa vya kanisa, vyombo vya madhabahuni, vitambaa vya kupamba kanisa vimerundikwa pale madhabahuni na kuchomwa moto na kuteketezwa kabisa.
Serikali pamoja na jeshi la polisi lisifumbe macho. Wakati huu ni wakati wa kupambana, kuangalia haya yametokea hapa, sasa kesho utakuta yanatokea sehemu nyingine.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera SACP Augustino Olomi, licha ya kuthibitisha kutokea kwa uhalifu huo, anaelezea mikakati iliyowekwa na jeshi hilo kuhakikisha uhalifu huo hautokei tena katika nyumba za ibada.
Kama zilivyo mali nyingine, lazima haya makanisa yawe na ulinzi. Makanisa wenyewe tumekaa nao na wameona kweli umuhimu wa kwamba wataweza kuwashauri waumini wao ili wapangiane zamu za kulinda haya makanisa, iwe mchana hata usiku.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kagera ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo John Mongella ametoa tamko mara baada ya kumalizika kwa kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa juu ya matukio hayo.
Serikali tumejipanga kufanya kazi na kuhakikisha kwamba waliofanya vitendo hivi kokote kule walipo wanakamatwa, na tumeamua ili tatizo kulidhibiti na kuingia kwenye mzizi wake na kulimaliza.
Hii ni mara ya pili ndani ya kipindi cha wiki 2 uhalifu kutokea katika makanisa, ambapo Septemba 22 makanisa matatu ya Kipentekoste katika manispaa ya Bukoba yaliteketezwa kwa moto, huku watuhumiwa 7 wakishikiliwa kwa ajili ya upelelezi zaidi. Mariam Emily, Star TV, Bukoba.
Shukran Mariam.